William Ruto, this information I'm going to give you is very, very important. And if you use it well, utaondoa stress nyingi sana kwa kichwa. There are people you work with wenye nataka kukuambia their behaviors because they know you are going to lose elections. What they do, check on their behavior. And these politicians are very unique. Wanaonanga siasa mbele kando na wanasiasa wengi sana. Listen, and they are about 5 or 6 in number. Wa kwanza ni huyu jamaa kutoka Kakamega, Boni Khalwale. Khalwale knows when you are going to win elections, knows when you have favor from the country. Boni Khalwale anajua unaenda kupoteza uchaguzi wa mwaka 2027. His behavior tells it all. Wa kwanza. Wa pili, Ababu Namwamba. Ababu Namwamba is quiet. You had never heard him say anything, even in the press. Ababu Namwamba is counting time. He is headed to the united opposition, and again he knows you are not going to make it to 2027. 3, Millie Odhiambo. Huyu dada niruhusu niongee kumuhusu kidogo. Millie Odhiambo anakuanga very observant, very keen. You see, mumeingia kwa broad-based government. Millie Odhiambo ameenda quiet. She is not showing whether it's in the broad-based government or in the Sifuna wing. He has known hata kama tunaungana na William Ruto in the broad-based government, hata tutengeneze memorandum of understanding ama tutengeneze coalition agreements, Ruto is going to lose elections. Wave haimruhusu kama atamake. Millie Odhiambo anaelewa ground as we speak today, na nimekuambia hiyo ni ukweli wa mambo. Millie Odhiambo anajua hata ODM waungane mara 20, this thing is not going to work. He knows Ruto is, you are crying because you thought ODM could come kama chungwa yote imeshikana, lakini hizo factions, hizo split zimeleta shida. Kiongozi mwingine ni Mohamed Ali kutoka Mombasa. Yule kijana amekuwa mchanganuzi kwa mambo ya kisiasa, anaelewa, anafanyanga research, amejua Ruto you are going to lose election ya 2027. That is why he's not out open. He doesn't want to risk. So that's why umeona ame clarify his position kuwa Ruto has lost the ground and the chances of his survival are very, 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 very minimal. You know why I'm speaking this, Ruto? It's because I know you are struggling. You look so tired because of these coalition arrangements. Watu wanaendelea kukutoroka, unaendelea kung'ang'ana kutafuta jinsi ya kuunite the ODM faction. Ile bado naamini ya kina Gladys Wanga wing, there is doubt and the time is going. Losing remains constant. You see, that's why I told you ile siku ulikuwa unasema eti kura milioni 2, milioni 3 ndio utashinda nayo. Unaona umeanza kuona it's not practical as I was telling you. Sasa unaona hii maneno. Next episode inaleta. Kenyans, this is very important and I would like you guys to share this clip so that Joho, marafiki zake wenye wamemtuma na region yake iweze kuelewa mambo yenye hawajui kisiasa. Na ninawaambianga nikifanya clip, nimefanya research na niko very accurate in this. Rigathi Gachagua amehangaisha hii serikali ya Ruto, amehangaisha Ruto mwenyewe to a point macabinet secretary wameambiwa tafuta namna ya kudisassociate Rigathi Gachagua from his community. Are you getting me what I'm saying? You can see here what Joe is saying. They want to isolate Rigathi Gachagua from Kikuyus. My brother Joho, Joho, kuna mambo uelewi kuhusu Kikuyu community. Kuna mambo huwezi pata kuhusu Kikuyu community.
Distance yourself from the Kikuyus because huelewi maneno yao. Kikuyus need a shrewd, bold, outspoken, courageous man to speak about their community. Hii unakuja hapa, angalia venye hapa mmeanza kuweka eti Ruto hajaikosea Mkikuyu yeyote. Shida kama iko kati ya Gachagua na Ruto ni wao. Sijui unakuja eti Ruto ako na marafiki sana karibu wa Kikuyu wote. Marafiki gani kama mnahangaisha gavana wa Kiambu Wamatangi? Rafiki gani kama Ndindi Nyoro amechaguliwa na wananchi wakaweka nguvu zao zote kwa Nyoro, mnaenda mnatoa Nyoro kwa committee ya budget making? Marafiki gani? Au unasema eti Ruto ako na marafiki na Mount Kenya? If you go ahead, you fire Mithika Linturi, you leave the rest of the countrymen and women in power. Rafiki gani kama Justin Muturi, you call him incompetent? Someone Uhuru alipatia kazi pale parliament ni Jubilee, akakuwa speaker for over 10 years. Amekuja hapa amepewa kazi ya Attorney General. Mnakuja hapa kusema eti that guy is incompetent, eti marafiki. Joho, even when you want to lie to the Kikuyus, you need some little bit of some education. Unahitaji some also element. Even those who want to lie must be wise. Huwezi kuja hapo unadanganya watu wakiona. You can't lie. Najua you guys, you are running against the time. Time is almost up for this regime. So mumeona Kikuyus have gone extreme that they can't get back hiyo allegiance walikuwa nayo kwa William Ruto. Mumeanza kuweka tena blame kwa Gachagua ndio Wakikuyu wampende Ruto. Haiwezekani. I can tell you, mimi kama Enruch, I have done research, I know what I'm talking about. Kikuyus walienda kitambo sana. Hata mkisema Gachagua ndiye mbaya, Kikuyus wengine wanapenda Ruto, that is a lie. Ngo. Watch, wait for the next episode. William Ruto. Nimeona Osoro hapa. Nimeona Shadrack Mose hapa, Solicitor General. Nimekuona hapa. Eti mnapanga safari ya kwenda Kisii. Eti mnaenda kufanya maendeleo gani? Kuangalia project zenye mlilaunch wakati mwingine muone kama zimetendeka. So ile uwanja ya Suneka imekuwa kweli? Ile barabara tulisema expansion ya actually Sotik Kisii road expansion imefanyika kweli ama bado? Uwanja ya Suneka imekuwa ama bado? Hata ile mlisema pale Nyangoso imekuwa ama bado? Unaenda kurudia kulaunch projects ama unaenda kuangalia progress ya projects? Pili, nimesikia unaenda kupeana basi ya Shabana. Mashabiki wa Shabana nataka munisikie vizuri sana. Ile basi yenye inaletwa Kisii ya Shabana, it is our taxes, ni pesa zetu za ushuru. Hakuna favor someone can do for us. Kisii we locked. Politically we said Matiang'i ndiye our chief person, is our kingpin, is our king person. Ukija na maendeleo kama president, kama iko ni haki yetu, sababu sisi tunalipa ushuru. Si kila mmoja wenyu analipa ushuru. Nobody does us a favor. Na kama hiyo basi mnaona kuwa hatufai kupewa hiyo basi, hakuna maendeleo inafaa kufanyika Kisii, mnaweza bado amua kukaa nayo kama mnataka. Sisi tutafanya uamuzi wa kisiasa, tutaelekea wapi? Because you can lie to all communities in Kenya, but you can't lie to a Kisii. That one I have to be clear about it. Unaweza leta basi 50 za Shabana na upate zero vote from Kisii community. Kisii, to them you can't pretend, you can't lie, you can't create vipindire.
That community is a bit unique. They can eat your money and they tell you very clear. Ile ilikuwa ni wakati wa campaign na hii ni wakati wa uchaguzi. Ama ilikuwa wakati ulikuwa utuletea maendeleo sababu ni haki yetu, na sasa hivi ni kuchaguana. So tutachaguana venye tunataka sisi. Kisii, I almost connect them with Kikuyus, how they behave when it comes to voting. So trip ya Kisii, kujeni. Wakisii kama wataona itakuwa vema wakukaribisha ni sawa. Wakisema haiwezekani, ni Wakenya, ni taxpayers. Wakisema ukweli yao, hata usimame juu ya gari waanze kukuambia ukweli yao, mambo ya one term, waseme hizo story hapana, sijui nini, ni wao. I know this is a fact. Already money has been dished out. Vijana wapewe, watu wengi watapewa wakati huu ukifika, ndiposa wa play calm, quiet. They clap for the president, they clap for the regime, wamalize shughuli zao, to create a political perception kuwa kwa Matiang'i, unaona walikuwa huku kama united opposition wametureceive vizuri. The inner line, let me tell you, Ruto, Gusii people, hakuna kura utapata kutoka Kisii. Hiyo, that one, bank it in Jesus Christ or bank it in the nearest bank you want to trust. Sijui Sidian Bank ama gani. Bank it there. Kisii walienda kitambo sana. They are only waiting for the time to cast their vote. Next episode inakuja. William Ruto, I know the politics you are playing with Anne Waiguru na wale wabunge wengine kutoka Mount Kenya ambao mmeanza kutwist the story, mmeanza kufix Rigathi Gachagua to look like he is meeting you or is meeting some proxy in your government so that Wakikuyu wakasirike na Gachagua ndio wadisown Gachagua. That's number one. Number two, like mnaweka Gachagua aonekane anajitafutia akitumia jina la Wakikuyu. That's number two. Number three, you are trying to frame it in a way that Gachagua hatuna shida na yeye. So sioni mbona nyinyi Wakikuyu mnatoroka na sisi. Any of those options will not work. That's why Wakenya nimekuja hapa kuwachanua moso those from Mount Kenya. Kuna hii kadi Joho anaongea, Anne Waiguru anaongea, na kuna wengine wanaongea kuhusu hiyo kadi. Hiyo ni kitu imezungumzwa. Wamekubaliana how they can twist because kura za Mount Kenya zinawasumbua sana. Mulisikia wakati mwingine nikiwarn William Ruto. Ruto, nikakuwarn nikakwambia kura za Mount Kenya are very important. Kuna watu wamekudanganya eti you can survive minus Mount Kenya votes like what Moi did. Wakati wa Moi na wakati wa sahi ni tofauti kubwa sana. Hii Kiswahili mmejaribu kutafuta Wakikuyu warudiane ndio wafanye kazi na William Ruto. That's why nimesikia Joho akisema eti Wakikuyu hawana shida na Ruto. Ruto ako na marafiki sana wengi Wakikuyu. Maybe ni Gachagua peke yake ako na shida. So asiweke Wakikuyu hostage. Gachagua, unisikize kwa makini, my good friend. Wamefeel your pressure. That's why wameshindwa jinsi ya kumove forward. Na ninawaambia wananchi kutoka Mount Kenya, msidanganywe. Nimeona venye Anne Waiguru ameanza ile ukora, ile Kiswahili, zile vipindi mtaanza kuziletewa. Msikubali hiyo maneno. Shikana na Gachagua na Uhuru Kenyatta, period. Wawapatie mwelekeo mahali tunaenda. Hii story ingine yote funga masikio na msisikize story ingine yoyote kutoka kwa serikali ama kupitia watu wenyu kwa ground kama Anne Waiguru wenye ni agents wa hii serikali. So hiyo story wanataka kutwist. Mimi ni mwanasiasa na najua kufanya research. Sitakubali Watu wetu wadanganywe venye walidanganywa 2022. Nimewaambia shikilia hapo, shikilia Gachagua, shikilia Uhuru Kenyatta. Watawaungana pamoja, watawapatia mwelekeo. Hakuna mtu mwingine atawapatia mwelekeo tukisonga mbele. Nimewaambia kama Indruchi, shikilia. Wabunge kutoka Ujaluoni, wabunge kutoka Luo Nyanza, listen to me keenly. More especially those aligned to broad-based government. I know Baba Raila Odinga mwenye amekufa ameenda kwa grave, angekuwa hai leo hii, Raphael Tuju hangeteswa, hangeangaishwa. Munakula vinono kwa broad-based government, munasherekea na William Ruto, mumoja wenyu akiangaishwa. You know Raila Odinga, mnamjua vizuri, na mlikuwa mnatembea na Raila na mnasema mnafuata nyayo za baba. Wengine walikuwa wanasema kuwa Capitol Hill ilikuwa ya kusanitize. Baba alikuwa so forgiving. Baba angeruhusu hii serikali mtese Raphael Tuju. Because nimefuatilia story ya Tuju, nimegundua, kumbuka Tuju alikuwa kwa mpangilio wa serikali ile ya muungano, handshake ile ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, akiwa Secretary General wa Jubilee. Walifanya juhudi kusaidiana na baba kwenda mbele. Nyinyi mmekuja hapa mmedanganywa petty cash offers ziko petty. Mmoja wa jamii yenyu Raphael Tuju akiangaishwa. Ile banki inadai Tuju wakamtumia auctioneers. Ile shamba inazungumzwa ni kama ilikuwa ishauziwa na mtu mwingine. Banki ilikuwa imerecover hiyo plot. Huyo mtu alikuwa ashalipa pesa. Mpaka wakati Tuju amesema niko na pesa tayari ya kulipa hiyo shamba ibaki na yeye, hiyo property ibaki na yeye. Nobody can understand that. Lawmakers, wabunge kutoka Luo Nyanza, today's Raphael Tuju, kesho ni wewe. Sisemi hivyo kumtetea Tuju, lakini watu wangapi wako na madeni za bank, wanatumiwa auctioneers, wanaenda for government protection. You have betrayed Raila Odinga. Raila never stood for what I'm seeing. Broad-based government meant a lot if you had to realize. Sasa mumeruhusu mmoja wenyu anahangaishwa na nyinyi mko hapo. Si mungeenda huku mwambie one of the demands kwa Ruto ni wa create a conducive environment ya Tuju asinyang'anywe mali yake. Nimeona Otiende Amollo of course ameenda pale Millie, I mean ni Gladys Wanga. Mlienda huku kuangalia nini? What have you done to ensure Raphael Tuju gets his right? Wewe ukiangalia venye Tuju analia hapa chini, unafurahi? Ndio mimi ni Mkenya wa kawaida, but I feel for Tuju. Na we mbunge, Mungu awasamee sana. Mungu awasamee. Tuju angehangaika hivi venye naona. Maliza kwanza, subiri. Wacha hii broad based government kwanza ishe ifika hapo katikati. Kuna watu mtalilia chooni, nawaambia. Subiri tu inakuja. Hii siasa ya Kenya leo ni mimi, wewe kesho. Mungu akupiganie Tuju. Uko kwa maombi zetu. Deni ni deni. Watu wengi wanaishi kwa madeni. Hata nchi ya Kenya inaishi kwa madeni. Kama nchi ya Kenya ingekuwa ina auctioniwa, ndio tungekuwa namba 1 kuauctioniwa. Nyinyi mbona mnakuja ku auction mali ya Tuju? There is always room for negotiation, for discussion, for sharing, for agreeing. Very unfortunate. Wait for the next episode.